ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي. صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. صدق الله العظيم. Tukija katika kuendelea na tafsiri ambayo tunaendelea nayo katika Suratu Ibrahim, Mola Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuonyesha utendakazi wake na nguvu zake, akituambia katika aya hii ya 19 katika Suratu Ibrahim, alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Tukulikize vizuri Mola Subhanahu wa Ta'ala Anatuambia nini? Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, huoni wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi kwa haki? Alam tara, huoni wewe kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi kwa haki? In yasha, akitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, yudhibkum, atawaondosha, wayati bi khalqin jadid, na ataleta viumbe wapya. Akitaka atawaondosha na ataleta viumbe wapya au viumbe vipya au watu wapya. Ndio maana viumbe kukusudiwa watu wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hashindwi Mola Subhanahu wa Ta'ala kufanya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, wala hilo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala halikuwa ni lenye kushindikana, yani si chochote Mola kuondosha na kuleta wengine. Wabarazu lillahi jami'an, na wakadhihiri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wote, watu wote wakadhihiri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hiyo sasa. Faqala du'afa alladhina istakbaru, wakasema wale wanyonge kuambia wale wenye kiburi, inna kunna lakum tab'an, sisi tulikuwa wafuasi wenu. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, basi hela mutuondoshee, hamutuondoshei chochote japo kidogo katika adhabu ya Mola. Sisi tulikuwa wafuasi wenu, basi hamutuondoshei hata kidogo katika adhabu ya Mola. Wanaomba kuondoshewa adhabu ya Mola na wale waliokuwa wakubwa zao, wale ambao walikanusha na wakawa na kiburi, wale wanyonge ambao walikuwa ni wafuasi, wanawaambia wale wenye kiburi. Duniani wao ndio walikuwa wakiwapeleka, wakiwaamrisha, wakiwaelekeza, watawaambia wale wakubwa, maanake wamekutana wote mbele ya Mola. Wabarazu lillahi alwahidi alqahhar. Sasa wale wanyonge wanauliza wale wenye nguvu, wale wenye kiburi, sisi tulikuwa wafuasi wenu, basi si mutuondoshee adhabu japo kidogo mbele ya Mola. Sasa sikiliza, wanajibu nini wale wenye kiburi nao? Qalu, wakasema wale wenye kiburi, lau hadana Allahu la hadainakum, lau angetuongoza Mola tungewaongoza. Sisi hatukuongozwa na Mola, ndio maana hatukuwaongoza nyinyi. Sawaun alaina, ni sawasawa kwetu sisi, ajazina, tutapapatika, yani tutababaika, am sabarna, au tutasubiri, ma lana min mahis, hakuna pa kukimbilia. Leo hakuna pa kujitoa, yani hakuna pa kukimbilia, hakuna pa kuokoka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, waqala shaytan, sasa kando napo kuna shaytan. Wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Angalia Mwenyezi Mungu anatupa taswira. Waqala shaytanu, na shaytani naye akasema, lamma qudiya al-amru, ilipokuwa ishatolewa hukumu sasa watu waende motoni, haya wakwenda peponi peponi, wakwenda motoni motoni. Shetani naye akaanza kutoa kauli, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, Mwenyezi Mungu aliwaahidi ahadi ya ukweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nikawaahidi, lakini mimi mwenyewe fa akhlaftukum, nikawa nimewaahidi kisha nikawakataza, yani nikawa sikuwapa nilichowaahidi, nikawakhalifu. Wama kana li alaykum min sultan, mimi sikuwa na ufalme wa kuweza kuwapoteza nyinyi. Illa an da'awtukum fastajabtum li, niliwaita mkaniitikia.
Mimi sikuwa na nguvu ya kuwapoteza, niliwaita mukaniitikia, mukanikubalia. Wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Fala talumuni, usinilaumu mimi leo. Shetani anajitoa, usinilaumu. Walumu anfusakum, jilaumu wenyewe, mujilaumu wenyewe nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi sikuwa ni mwenye kuwaokoa. Wama antum bimusrikhia, na nyinyi hamukuwa ni wenye kuniokoa. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, bima ashraktumuni min qabl, mimi nimekufuru, nimekanusha kwa lile ambalo mmenishirikisha nayo. Inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika waliodhulumu watakuwa na adhabu kali. Tayib, Shetani anasema mimi siwezi kuwa mtetezi wenu wala nyinyi hamwezi kuwa watetezi wangu. Kisha kundi la tatu, wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha biidhni rabbihim, na wakaingizwa wale ambao wameamini na wakatenda mema peponi, na wakaingizwa peponi wale ambao wameamini na wakatenda mema, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito, khalidina fiha, watakaa humo milele, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao ndani ya pepo ni salamu. Salamu qawlan min rabbir rahim, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Ndio wanavyosalimiana na wanavyoamkuana, bali na malaika pia watakuwa wakiwakaribisha kwa salamu, salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Wataambiwa amani iwe juu yenu kwa kusubiri kwenu katika kufanya taa na kuepuka maasi, basi makao mema ndio haya ambayo mmepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio aya za leo. Ikhwata iman, tuweke mbele ya macho yetu kitu kimoja, kwamba dunia ni mapito, dunia ni mapito, na dunia ni nyumba ya kupumzika muda mchache sana, kama kuvuta pumzi kisha kuelekea na safari. Ni kituo tu cha kupumzika. Labda utaona basi tumepumzika mno, wengine wamekaa miaka 100. Miaka 100 kwa Mola haifai chochote ukilinganisha na pepo ya kukaa milele. Ni kama kuchukua sindano ukaenda baharini ama mtoni ukavuta maji. Umepunguza nini kwenye bahari ama umepunguza nini kwenye mto? Sasa maisha ya ulimwenguni au maisha ya duniani ya miaka 100, ikiwa umepewa miaka 100, basi ni kama kuchukua sindano utoe kwenye bahari maji, umebaki na nini? Na umebakisha kitu kikubwa kiasi gani? Kwa hiyo maisha ya ulimwenguni shekhe, ni maisha ya kupita, na kama huamini ni maisha ya kupita, basi hisabu waliokuzaa wako wapi? Pengine umezaliwa wewe, ulipojitambua hujamkuta tena babako wala mamako wala ndugu zako, wengine wametangulia, umewasikia tu, labda umeonyeshwa picha zao, wengine hata una habari na huyu ndo alikuwa babako, huyu ndo alikuwa nani wako. Ukitizama picha amefanana na fulani katika watoto wangu, picha imekusaidia kutambua kumbe mtoto wako amefanana na babu yake kwa mfano. Yaani hilo pia bado halijatufanya kutambua kwamba sisi tunapita, tunaenda. Wewe wa leo si wewe wa jana, wewe wa jana si wewe wa juzi. Jitizame vizuri. Mara nyingine unaweza ukapewa picha yako ulipokuwa ni kijana wa miaka 15 ukatokwa na machozi, nilikuwa vipi na niko vipi? Insan anatakiwa aishi maisha namna hiyo, siwatii hofu, lakini hofu katika maisha sisi Waislamu ni lazima. Alkhawfu warraja, sio kuogopa kufa, kuogopa maqam ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id, Yule atakayestareheshwa ni yule ambaye ameogopa kusimama mbele yangu siku ya Kiyama na akaogopa makemeo yangu. Lakini sote tunaenda shekhe, wala haihitaji umri wala haihitaji afya wala chochote. Ikifika siku utaenda kwa namna ile utakayokuwa. Mwenyezi Mungu atupe maisha mazuri, maisha ya afya, maisha ya ibada, maisha ya taa, maisha ya furaha, na ikifika siku yetu pia tuondoke tukiwa ni wale ambao alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu, wale ambao Mola amewasifu, wale waliosema qalu rabbuna Allah, alladhina qalu rabbuna Allah, walisema Mola wetu ni Allah, sisi tunamwabudu yeye. Thumma istaqamu, kisha wakaishi katika maisha ya istiqama, yani ya ibada, ya taa, ya usawa, ya furaha, ya kumridhisha Mola. Tatanazzalu alaihim almalaika, malaika wanawateremkia siku ya kufa. Alla takhafu, msiogope, msiogope huko unapokwenda. Sisi tumetumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakwambia usiogope. Wala tahzanu, huko nyuma pia usihuzunike, watoto wangu watalishwa na nani, watasomeshwa na nani, watasimamiwa na nani, mali yangu itafanywaje, kazi zangu, misikiti, madrasa, shule, kazi, biashara. Mola ashasema wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wewe ni wa peponi shekhe, usiogope, si unaenda peponi? Hapo unabadilika kutoka kwenye hofu, unakuwa unawatamania wenzako, ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Haya mambo shekhe, si mambo ya kuhadaana wala kupumbazana tu bila kuwa na ukweli. Haya mambo ni haki. Kuna kufurahika wakati wa kuondoka, kuna kuwatamania wenzako, ya Rabbi, wangejua mimi uliponisamehe na ukanipeleka peponi. Ile huzuni inabadilika inakuwa ni furaha, bali unawahuzunikia na kuwatamania uliowabakisha nyuma yao. Lakini na watakaokuja pia Mola ashasema, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, wale walioamini na watoto wao nao wakawafuata kwenye imani, basi tutawakutanisha na watoto wao na jamaa zao na familia zao, wala hawatapunguziwa katika matendo yao, wote watakuwa sehemu moja. Kwa hiyo kukutana huko, usione ni ulimwenguni tu ndio kukutana, kuna kukutana bila kuachana tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika watu wake wema watakaokutana na watoto wao na jamaa zao bila adhab, bila itab, bila hisab. Naam. Mola Subhanahu wa Ta'ala leo anasema alam tara anna Allaha khalaqa samawati wal ard, kwani wewe huoni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi kwa haki? Anapotamka Mola akisema alam tara, wewe huoni, wewe hutambui, sio kuona tu kwa macho, hutambui kwamba Mola ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Neno hili kwa haki inamaanisha nini? Kwa haki inamaanisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba bila kutanguliwa, bila kushindwa. Mola anatuambia tumeumba mbingu wala hatukushikwa na machofu wala chochote. Wama massana min lughub, Mola anasema tumeumba mbingu na ardhi na hatujapatikana na machofu ya kupumzika, kama walivyodai wale wengine kwamba Mola siku ya saba alipumzika, ndio ikawa siku ya mapumziko, hakuna kwenda kazini. Nini? Mola ameumba mbingu na ardhi siku saba kisha akapumzika. Mola amejibu hilo akasema tumeumba mbingu na ardhi fi sitati ayamin wama massana min lughub, wala hatukushikwa na machofu ya kutaka kupumzika. Kwa hiyo mnaomsingizia Mola kwamba Mola anapumzika na nyinyi mkapumzika, Mola anasema siku mimi sikupatikana na machofu, nipumzikie nini sasa? Kula yaumin huwa fi shan, Mola kila siku yuko katika utendakazi, ashikwe na la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wal ard. Hatusomi jamani, tunasoma kila siku lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Tunasoma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mola hapatikani na kusinzia wala kulala.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Soma Ayatul Kursi na ukajue tafsiri yake kidogo, ili upate kuboost imani na kuboost maarifa yako kwa kwenda kusoma tafsiri yake. Tayeb. Mola anasema hawaoni kwamba sisi tumeumba mbingu na ardhi kwa haki. Mwenyezi Mungu katika kuumba aliumba vitu sampuli mbili, mbali na ile dhakara wal untha. Katika hali ya mabadiliko, Mola ameumba vitu ambavyo havibadiliki na akaumba vitu vingine vinabadilika, na hii ndio namna alivyoumba Mola mbingu na ardhi na jua na mwezi na nyota hazibadiliki. Hazibadiliki vipi? Mvua itanyesha, ardhi itabadilisha hali kutoka kwenye ukame na ukavu ikaingia kwenye manyasi na mimea. Sikusudii mabadiliko haya. Ushawahi kusikia ardhi imekufa ikaondoshwa ikaletwa ardhi nyingine, huu muda wake umeisha, hii ardhi ime expire, imeletwa nyingine. Ushawahi kusikia mbingu imepasuka, imepata crack, Mungu amefanya marekebisho? Hizi Mola ameziweka hazibadiliki, ameziumba ziko hivyo. Ndio maana akasema khalaqa samawati wal arda bil haqqi, kwa kiwango maalum, kwa nidhamu maalum. Ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut. Mola anasema katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan. Mola aliyeumba mbingu saba tibaqan, tabaqa ba'da tabaqa. Ma tara fi khalqi arrahmani sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut. Huoni katika uumbaji wa Mola tofauti na mabadiliko katika mbingu. Farji' albasara hal tara min futur, hebu rejesha macho utaona kama kuna mipasuko ama mabadiliko ama mahali imerekebishwa, hapa pameharibika, hapa pame expire, hakuna. Lakini rudi katika matunda ya mti kwa mfano, ama mti wenyewe, huu mti leo tawi limevunjika, limeanguka, kesho tawi la pili limeanguka, tunda limemea vizuri, mara imeanza kupata doa, imeharibika, imeanguka. Mwanadamu amezaliwa, amekuwa, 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 mara amevunjika, mara ameenda, amerudi, mpaka mwisho amekosekana, amekufa, ameondoka. Lakini mbingu na ardhi ziko vile vile tu. Kwa hiyo katika viumbe vya Mola kuna viumbe ambavyo Mola ameviweka vina muda, vina mwanzo na vitakuwa na mwisho, kwa sababu Mola ashasema yauma tubaddalu al-ardu, yauma tubaddalu. Nani amehifadhi? Siku ambayo Mwenyezi Mungu atabadilisha ardhi na mbingu, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, au yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawati matwiyatun biyamini. Mola anasema siku ambayo itabadilishwa ardhi, si hii tena, nyingine ndio itakuwa ni ardhi ya mahshar. Was-samawati matwiyatun biyamini, na Mola anakunja mbingu kwa uwezo wake na nguvu zake na mikono yake. Si imefika siku yake ya kuisha, pia itaisha. Lakini kwa hivi sasa maisha ya kawaida itaenda zikiwa vile vile, mbingu iko vile vile, ardhi iko vile vile. Ndio maana bil haq, na jua na mwezi wataenda kwenye hesabu vile vile, hivi vitaenda kwenye hesabu. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal'urjuni al-qadim. Yani baada ya kuelezwa yote haya na tunaishi nayo, kisha mtu anakuwa na shaka na Mola, kisha mtu haamini dini, kisha mtu haamini kama kuna muumba, kisha mtu haamini kama kuna kufa na kufufuliwa, kisha mtu haamini kuna pepo na moto, kisha mtu haamini kama kuna adhabu na starehe na neema. Haya unayoishi nayo Mola ashakueleza, mimi ndio nimeumba. Suala, nani aliyedai kwamba aliumba mbingu katika ulimwengu? Wala hakuna siku atathubutu mtu kudai. Nani atadai ameumba mwezi? Atadai ameumba jua? Atadai ameumba nyota? Atadai ameumba ardhi? Hakuna shekhe. Hata Firaun Aliyedai ana rabbukumul a'la hajadai, haijaja katika maelezo kwamba amedai ndio mbingu, ameumba mbingu na ardhi, sababu hawezi. Atasema kisha hata atashindwa akiulizwa, leta hoja, leta dalili, hakuna. Tayib, bilhaq walqamara qadarnahu manazil washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Ziko vile vile mpaka siku Mola atakapoamua kubadilisha kanuni. Maisha ya duniani yakimalizika, kanuni mpya ya akhira ikianza, Mola anasema wa idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha albiharu, yote yanabadilika. Kunapigwa moto bahari na kwa moto, jua limepetuka, mwezi hakuna. Yani kanuni siku hiyo imebadilika, Mungu ameamua kuzibadilisha. Sasa naanza kanuni mpya ya akhira, ya duniani imeisha, lakini kwa sasa hazibadiliki, ziko vile vile tu. Tayib, in yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid, Mola akitaka atawaondosha nyinyi wanadamu alete viumbe vipya. Hakusema akitaka ataviondosha hivyo mbingu na ardhi, alete mbingu mpya na ardhi mpya, hizo hazibadilishwi, Mola ameweka hivyo. Lakini anatuzungumzia sisi, Mola akitaka atawaondosha nyinyi wanadamu alete viumbe vingine vipya, ikiwa nyinyi mtakuwa majeuri. Sasa mbingu haina hatia, ardhi haina hatia, abadilishe kwa lipi? Lakini nyinyi wanadamu msiotaka kuamini na kukubali, Mola akitaka atawaondosha nyinyi, ataleta viumbe vingine vipya. Wayati bi khalqin jadid. Hivi ndio vinakubali kubadilika. Jua, hali ya anga inabadilika, hali ya ukame, maji, hali ya mvua, lakini mbingu na ardhi ni zile zile. Binadamu atazaliwa, atazeka, ataondoka, atazaliwa mwingine hivyo, ugonjwa, afya hivyo, hivi vinabadilika, lakini mbingu na ardhi iko vile vile. Sasa hapo kukapatikana pia makafiri sampuli mbili. Makafiri sampuli mbili. Kuna makafiri waliotumia kutobadilika kwa mbingu na ardhi kuwa ndio dalili kubwa ya kutokuwepo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Firqa ya kwanza ya makafiri wamechukulia kwamba maadamu mbingu haijabadilika na ardhi haibadiliki na hazijaondoka na hazijapasuka, ina maana kwamba hakuna Mola. Hivi vitu vimejitengeneza naturally, ziko hivyo na hazikubali kubadilika. Kama zingebadilika labda ingekuwa kuna Mungu, lakini madamu hazibadiliki hakuna Mungu, vinajipeleka wenyewe. Kundi la kwanza la makafiri. Kundi la pili likasema la, madamu kuna vinavyobadilika, mbona Mungu amemuumba mtu kwa viungo kamili, mwingine hana viungo kamili? Mbona mwingine akaumbwa kipofu? Mbona mwingine hana mguu mmoja? Mbona mwingine hana jicho moja? Mbona mwingine ana vidole vya kuzidi? Wakasema hapa hakuna Mungu, kwa sababu Mungu haumbi vitu vyenye kasoro. Kwa hiyo wakatumilia hoja ya mabadiliko na tofauti ndiyo dalili ya kutokuwepo Mola. Firqa mbili. Firqa inayosema kutobadilika kwa mbingu na ardhi ni dalili kwamba hakuna Mungu, sio dalili kwamba kuna Mungu. Hakuna Mungu, vinajipeleka vyenyewe na vina nidhamu yake maalum. Na firqa ya kundi la pili wakasema kupatikana tofauti katika viumbe, huyu mrefu, mfupi, huyu kipofu, huyu mzima, huyu kiwete, huyu kadhaa, ni dalili kwamba hakuna Mungu, kwa sababu Mungu angetengeneza sampuli moja. Yale watu walikokufuru. Sasa wakaja waumini kupitia hizi mbili zinazobaki katika hali ya kutobadilika na zinazobadilika, ndio ikawa ni hoja kwetu sisi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba, yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka na anachagua anavyotaka. Kwa ajili hiyo, kwa mu'min anaamini mabadiliko yote haya, kupatikana mabadiliko na kutopatikana mabadiliko kwa baadhi ya viumbe, hii ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba na anachagua anapotaka na anaumba anapotaka. Hapo watu wametofautika. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala si kitu kikubwa cha kuondosha hawa na kuleta wengine. Tayib, ilipomalizika hayo, Mola anatueleza sasa mashhad ya akhira.
Utaona ukifuatilia sura hii ilivyoanza, yatuletea namna Mola alivyoumba, kisha akatuma mitume, kisha Nabii Musa na watu wake, kina Ad, kina Thamud, kina Hud, kina nani, namna walivyobishana na mitume wao, kisha mwisho wao wakaangamizwa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuuliza, iwaendelea kutufahamisha akhir al-mataf, mwisho wa mzunguko ni wapi? Anasema wabarazu lillahi jamia, wote hawa wakasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wajua maana ya buruz ni kitu ambacho kilikuwa kimefichika kisha kikadhihiri. Mwanadamu anapokuwa katika hali ya ghaib ya kutojua chochote, anajikuta kama bado hajajitokeza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sifa ya waumini, miongoni mwa sifa tuliosifiwa nayo ni alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salat. Unaposhindwa kuamini kitu ambacho hukioni, basi wewe si muumini, kwa sababu sharti ya kuwa na imani, Mola anatuambia alladhina yu'minuna bilghaib. Muislamu katika sifa iliyomfanya awe Muislamu ni kuamini ghaib, ni kuamini kitu ambacho hajakiona ama vitu ambavyo hajaviona, lakini amepewa habari na as-sadiqul amin ambaye hawezi kuwa ni mwongo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Jibril al-Amin ambaye amemfundisha, allamahu shadidul quwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametueleza habari hizo, tukaamini sisi kwa ghaib. Kwa hiyo al-imanu bil ghaib ni moja katika nguzo ya imani. Ikiwa al-imanu bil ghaib hakuna, wataka kuamini unavyoviona, basi hakuna imani hapo, kwa sababu unaona vitu unavyoviona peke yake. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini kwamba kuna kufa na kufufuliwa na hisabu na sirat na pepo na moto, na wema wakaingia peponi na wabaya wakapelekwa motoni. Sasa Mola anatupatia taswira ya siku hiyo, anatuambia wabarazu lillahi jamia, wote wakajidhihirisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu watasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa rabbuka wal malaikatu saffan saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaban. Mashhad tumeonyeshwa maonyesho ya siku ya Kiyama, aya mbalimbali ya kuonyesha hapa. Anatuambia wabarazu lillahi jamia, watu wote wakajitokeza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyuma tulizungumza tukasema Qur'ani yatuonyesha mara nyingine mazungumzo ya Mola kuzungumza na malaika, mara nyingine mazungumzo ya malaika kuzungumza na mitume wanadamu, mara nyingine mitume kuzungumza na mitume wenzao, mara nyingine mitume kuzungumza na watu wao. Yote haya Qur'ani imetuonyesha, bali mara nyingine Qur'ani yatupa taswira ya mazungumzo kati ya wanadamu na wanyama, kama vile Nabii Suleiman alikuwa akizungumza na Hudhud kwa mfano, na ndege na wengineo. Mara nyingine yatuzungumzia wanyama kuzungumza na wanyama wenzao katika Suratul Naml, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mkubwa wa mdudu chungu anazungumza na wenzake wafuasi wadogo, anamwambia ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, haya jamaa, jeshi la Suleiman linakuja, ingieni kwenye maskani yenu, kafyu, hakuna kujitokeza, ukijitokeza unamalizwa. Ukizungumza hata swala la kafyu pia Qur'ani imetuonyesha ndege na ni wanyama walikuwa wakitambua kwamba kuna kafyu leo. Jeshi la Suleimani linakuja, anaambia waqalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, ingieni, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, Suleiman asije akawakanyaga kanyaga na jeshi lake, hawatambui huyu ni mwema, huyu ni mwovu. Na ukiambiwa hakuna kutoka saa 12, basi afadhali usitoke, kwa sababu wale watakapotolewa nje hawajui huyu ni shehe wala huyu ni imamu na maamuma wala huyu ni gaidi wala huyu ni nani, watawamaliza tu. Iltizam bil qawaid, Qur'ani imetufundisha yote shehe. La yahtimannakum Suleiman. Utaona hapa ni mazungumzo, mdudu anazungumza na mdudu. Sasa leo tuaja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia, anatupa taswira ya wanyonge waliowafuata wenzao kiholela, wakijibizana na wale wenzao. Anasema faqala du'afa'u lilladhina istakbaru, wakasema wale wanyonge. Unajua ukiwa mnyonge shekhe, unafuata tu, na hautakiwi uwe mnyonge wa kufuata watu bila nidhamu.
Fuata kwa akili, fuata kwa nidhamu. Lakini hao walikuwa hawana say, hawana amri. Wale wakubwa wa mji walishaambia mitume, tukawafukuza nyinyi, sisi ndio wenye mji. Wale wanyonge, wallah, wanafuata tu wale wakubwa zao, wao hawana amri. Siku ya Kiyama watazungumza wanyonge, waqala dhu'afa, faqala dhu'afa lilladhina istakbaru, wakasema wanyonge kuambia wale wenye kibri. Siku zote wapinzani wenye kibri. Ukiingia mahali wataka kufanya shughuli zako za da'wa ama nini, utasikia habari imekuja, wenye mji wamesema huyu asiruhusiwe. Ukipeleleza utakuta huyu ni katika watu wenye kiburi ambao wanataka kukontrol mji mzima, hata mtu haruhusiwi kuingia kusema jambo. Watasema wale wanyonge kuambia wale wenye kiburi, lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a, sisi tulikuwa wafuasi wenu. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, basi hela mtuokoe basi angalau na chochote kidogo na adhabu ya Mola, yani japo kidogo mtupunguzie tupate kuokoka leo, tupate njia ya kwenda. Qalu, wakasema wale nao wenye kiburi, bado kiburi inaendelea, lau hadana Allahu la hadainakum, Mungu angetuongoza tungewaongoza nyinyi. Mwatakuongozwa vipi baada ya kutumiwa mitume na mukaambiwa hii ndio njia ya Mola, mukakataa na mukapishana na mukatishia mitume kwamba mtawatoa mjini. Walikuwa wanafikiria hapa, wanadai kwamba uongofu ni Mungu ndio anaweka kwenye moyo wa mtu, sio lazima nije niambiwe na mtume. Kweli kuna uongofu sampuli mbili, kuna uongofu wa kuonyeshwa na mtume, kisha kuna taufiki ya Mola wewe kukubali uongofu. Lakini nyinyi mlikuwa hamutaki hata kusikia huo uongofu, bali mkilinganiwa mlikuwa mkiweka vidole vyenu kwenye masikio, hamutaki kusikia, bali mkawatishia na mitume pia kuwafukuza na kuwatoa mjini. Sasa mlikuwa mnataka kuongozwa vipi? Ndio sasa wanajitetea kuambia wenzao, tungeongozwa na Mola tungewaongoza nyinyi. Sawaun alaina, hiyo sawa ni kwetu sisi, tumesubiri ama tumebabaika, hakuna pa kukimbilia leo. Wanakubali kwamba leo hakuna pa kukimbilia. Binadamu akipatikana na jambo la kushtua anakuwa katika moja ya hali mbili, ima hali ya kubabaika au hali ya kusubiri. Ndio utakuta mtu akipatikana na jambo la dhihiri babaiko ama la dhihiri subra yake. Sasa hao wanathibitisha hali hizo mbili, sawa tuwe tumebabaika, sawa tutajifanya kwamba hatukubabaika tukasubiri. Leo hakuna pa kukimbilia. Insha Allahu taala, wacha tusimame hapa kwa sababu naona dakika zimeenda sana, dakika 10 tumemchukulia Sheikh, lakini kwa sababu hakuna wageni wa masheikh waliotembelea, insha Allah na yeye pia anayo nafasi ya kuendeleza na kukamilisha darasa letu la sera insha Allah taala. Tutafikia hapa kesho, ndio tuangalie shetani naye amezuka na amezuka na lipi katika mazungumzo. Alipoona wanyonge na wenye kiburi wanabishana, yeye amezuka na lipi? Kuzidisha maji kwenye udongo. Tutaangalia insha Allah taala kesho mambo yatakapomalizika. Mwenyezi Mungu atuwafikie na tujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.